Ya, karibuni sana ndugu zetu watazamaji wa Dream Media DRC, na leo tumemtembelea mama yetu ambaye asiyejiweza, na leo tuko nyumbani kwake hapa kama unavyoona nyumbani kwake hapa. Jambo mama yetu.
Jambo baba yangu.
Habari za siku?
Mzuri kidogo.
Ya, kwa majina unaitwa nani?
Mama Faida na Mudumbi.
Mama Faida?
Na Mudumbi.
Asante sana. Hapa ndo nyumbani kwako nadhani.
E, hapa ndio nyumbani kwenye mimi naishi, lakini nasaidiwa kuikaa.
Unasaidiwa kuikaa. Na hapa hivi una miezi mingapi au miaka mingapi upo hapa?
Kwa miaka 3 niko mkimbizi wa maji hapa.
Unakuwa miaka 3 uko mkimbizi wa maji hapa, na hapa ndo nyumbani kwako.
E, hapa nimesaidiwa na kuikaa ni kwangu juu mimi naikaa bananisaidia kwenye mtu ameikaa ni kwake.
Asante sana. Hapa hivi unaishi na watu wangapi?
Hapa nimeishi na watoto wawili, mtoto wa fie wangu na garso wangu.
Okay, nitaka kuuliza swali mamangu. Je, unasumbuliwa na nini hasa mamangu?
Nimesumbuliwa na magonjwa ya mkono.
Pole sana mamangu. Na unafanyaje ili uwe napata chakula ya kula kulisha watoto wako, unafanyaje ili uwe napata hivi?
Ya kulisha watoto nimesaidiwa msaada na watu tu, ukinisaidia na mili furaha, ile mili furaha naangalia gisi ndachoma kichwa, gisi ndakulisha watoto.
Manake mtu ambaye anakuona ndo anakusaidia.
Ndiyo.
Okay, na magonjwa yako ushafanya na miaka mingapi?
Magonjwa nafanya nayo mwaka mzima niko nayo. Sikia umu njo unasikia mkono na nitatize na luma mpaka umu mulibega.
Maana inaluma sana.
E, inaluma sana umu mulibega.
Pole sana. Na je, hauna vidonge vyote au ambavyo unavitumia mpaka sasa?
Vidonge nilisaidiwa navyo, nilisaidia tu na Croix Rouge ndio alinisaidia na madawa, na kwa hivyo madawa ilishaisha na bakia hivyo hivyo sitimize dawa.
Maana vidonge vishakwisha.
Ndiyo.
Pole sana. Nataka kuuliza mamangu, nayo magonjwa yako inakuwa nakuruhusu kufanya kazi ili upate pesa kulisha watoto wako?
Hakuna kazi yoyote yenye mimi nafanya ya magonjwa.
Je, na vipi sasa unakuwa unapata pesa kulisha watoto wako hao na watoto wanao una wengi?
Pesa ya kulita watoto nishasema ile mili furaha yenye bananisaidia kwa msaada. Wakati yenye mimi sipate ile mili furaha, watoto wanapita kwa jirani wanakula.
Gisi unavyosikia mama yetu anavyozungumza kwa kwamba hali yake sio hali nzuri ambayo inafurahisha. Hata mwenyewe unaona mazingira gisi anayo hapa sio mazingira mazuri. Mama yetu ni mgonjwa. Okay, mama yetu. Okay, kukitokea mtu ambaye anaweza akakusaidia, unaweza akakusaidia kwa kitu gani? Je, kukulisha au kukufanya magonjwa yako, kutibia magonjwa yako?
Kugekuya mtu wa kunisaidia anaweza akanisaidia kwa matunzo na anaweza akanisaidia kwa ng'ambo ya msaada ya kuangalia gisi nitakula, kama ni pesa budogo naweza nikatia hata makala kwa mlango na mimi nakuwa mimi naangalia gisi na mimi ndalisha watoto.
Nadhani umemsikia mama yetu anavyozungumza kama hali yake sio nzuri, na wewe ambaye unatutazama kwa sasa hivi mwenyewe unaona mazingira yake, na kama utakuwa na chochote kitu cha kumpatia mtaji, kama ni ya makaa, kama ni ya unga, yoyote unajisikia wewe, unaona. Mama yetu, asante sana, asante sana, na Mungu atakusaidia kwenye hali yako ulionayo. Pole sana.
Asante, na mimi nashukuru sana.
Tumekusikia na tumekuelewa kwa matatizo ambayo unayokupitia na changamoto ambayo unazozipitia ya hapa na pale. Unaona, sisi hatuna chochote, sisi ni wanahabari, tunapasha habari, ila kukitokea mtu ambaye ana moyo ya kusaidia atakusaidia. Asante sana mama yetu, asante sana. Tunashukuru kwa wewe ambaye ulitutizama mwanzo mpaka mwisho, na usikose kwenda kubonyeza alama ya kengele pale ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na habari zetu kwa muda kamili. Ni mimi mtangazaji wako ya Jokes, nyuma ya kamera ni Paul Padi.